Kutoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology, chuo ambacho kimekuwa accredited by NACTVET, lakini kina usajili wa moja kwa moja, ni full registered by NACTVET, na wanatoa kozi mbalimbali kubwa ambazo tunaenda kufahamu hayo yote kwa ujumla zaidi. Kwa hiyo hapa tunaenda kuyajenga. Nipo na ugeni kutoka KITM ambao tunaenda kuzungumza nao kwa kina zaidi. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Naam, kwa faida yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, unaitwa nani na ni nani pale katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management? Karibu sana.
Asante. Mimi ninaitwa Michael Nyika, mimi ni makamu mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya mtazamaji wetu kwa ajili ya kumpa vitu tulivyo navyo pale.
Karibu sana. Naam, karibu sana.
Asante. Mi kwa majina naitwa Sergio Albert, ni mhitimu katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Okay. Na ulikuwa ukichukua kozi gani?
Mimi Kilimanjaro nilikuwa nasoma IT, ambapo nimeweza kudevelop vitu vingi vingi na nimeweza kupata pia niseme knowledge kwa kile ambacho nilikuwa nimekuja kukitafuta, kwa sababu tunajua kwamba tunapokuja kutafuta elimu nategemea upate na vitu vingine tofauti pia kwa ajili ya kujiendeleza mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo Kilimanjaro imeweza kunipa niseme mwanga mkubwa kielimu na nje ya elimu pia. Kwa sababu gani? Nilipokuja kusoma IT sikutegemea kwamba siku moja naweza kuja naweza kuelewa mambo ya digital marketing.
Ndio.
Ni mpaka sasa hivi nasema kuhusu digital marketing pale Kilimanjaro pia nipo katika kitengo cha digital marketing. So nilikuja kwa idea ya kusoma IT, lakini nimekuja kujengewa vitu ambavyo najua ni tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Nikisema tofauti huu unamaanisha kwamba yani expectation yangu ilikuwa ni IT, lakini nimeweza kupata vitu bora na vya manufaa zaidi.
Ndio.
Kwa ukija upande wa IT, Kilimanjaro niseme ni chuo bora sana kwa sababu ya elimu inayotoa. Ukija upande wa vifaa wanavyotumia kwa ajili ya kutoa elimu, tukija kwenye lab zetu, yani ni vitu bora sana.
Ambavyo vimeshiba. Sawa, tutakuja na wewe baadaye kidogo, lakini naomba nianze na makamu mkuu wa chuo.
Ndio.
Hem, tuelezee kuhusiana na Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Okay, asante kwa yule ambaye anatufuatilia na ambaye anatutazama kwa sasa.
Ndio.
Sisi ni wadau wa elimu na tumejikita sana kutoa mafunzo kwenye hizi taasisi za elimu.
Ndio.
Na chuo chetu kama tulivyotambulishwa ni Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Nadhani kwa mtazamaji wetu sio jina geni sana, ila sisi tumependa kuwa naye karibu kumpa update mbalimbali ambazo tunakuwa nazo ili aweze kufahamu nini kinaendelea na nini kinafanyika kwa wakati huu.
Yes. Aweze kufahamu nini kinaendelea. Ndio.
Sasa kwa habari ya chuo chetu, sasa tulipo, kwa nini tunakuwa karibu sana na mtazamaji wetu?
Ndio.
Ni kwa sababu hichi kipindi tulichonacho ni kipindi cha kwa ajili ya usajili. Ndio, ni intake ambazo zina mbalimbali zinatakiwa kwenye chuo. Ndio maana tunakuja kuwa karibu sana na mtazamaji wetu.
Ndio.
Lakini kizungumzia Kilimanjaro Institute of Technology ni chuo cha kati ambacho kinatoa elimu kwa ngazi ya certificate mpaka diploma.
Ndio.
Na chuo chetu hichi ambacho kimejikita sana kwenye kutoa mafunzo kwa vitendo na kinafundisha kozi mbalimbali kikizingatia kwamba huyu mwanafunzi anayesoma ngazi ya chuo sio mwanafunzi anayetakiwa asome kakae nyumbani. Inatakiwa asome akapate sehemu ya kutumia ile elimu aliyoisomea.
Ndio.
Kwa hiyo maana tumejikita kwenye vitendo. Kwa hiyo katika Kilimanjaro sifa ambayo tunayo mojawapo ni kwamba tunatoa mafunzo yetu kumwandaa yule mhitimu wetu kuwa maridadi kwenye ufanisi wa kazi. Yaani manake pale anasomea kazi.
Ndio.
Maana kuajirika, awe na sifa ya kuajirika.
Akitoka, yes, kuajirika na sio kuajirika tu. Sisi pale tumejikita sehemu zote. Kwa sababu saizi tumejifunza kwamba ulimwengu tulionao na hata viongozi wetu wa serikali ambao wanatusimamia kwenye hizi mamlaka, kwa sababu chuo chetu kimesajiliwa na mamlaka ya serikali na kinatoa na hizo amri kwamba vyuo vifundishe au vitoe elimu kwa njia ya kumwezesha yule ambaye anahitimu awe na uwezo kuajirika na awe anaweza kujiajiri.
Na kujiajiri pia.
Umeona hicho kitu eh?
Ndio.
Kwa hiyo sisi chuo katika kuzingatia hiyo tumezingatia na tunamwandaa mwanafunzi au mhitimu wetu kwamba aweze kujiajiri au aweze kuajirika. Na hayo yote tumeshayafuatilia, kwa sababu kama wale ambao wanaajiriwa, manake tumeshawafuatilia kwenye maeneo mbalimbali, baadhi wapo wengi, lakini baadhi, kwa sababu chuo chetu kina muda mrefu. Manake kwamba kinatoa na kimejikita katika kutoa mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo tukiwafuatilia sifa zile ambazo wanakofanya kazi, tunakuta ni watu ambao bora na wana sifa nzuri sana.
Ndio.
Lakini na wale ambao wamejiajiri kwamba amefika mahali sasa anaona kwamba elimu niliyopata Kilimanjaro Institute of Technology naweza nikaitumia kwamba nikafungua ofisi nikafanya kazi zangu ambazo nimesomea pale na nikaifaidisha jamii yangu, nikaitoa pale ilipo. Kwa hiyo manake kwamba Kilimanjaro Institute of Technology and Management tumekaa kama link, daraja ambalo mtu anapita pale ili kwenda kuifanya kazi au kuikomboa jamii yake ambayo anaishi nayo.
Na anaishi nayo.
Kwa hiyo hiyo ni sifa kubwa ambayo sisi tunajivunia kama Kilimanjaro Institute of Technology.
Changamoto zilizoko sasa hivi kwenye baadhi ya vyuo au changamoto kubwa iliyoko kwenye nchi yetu sasa hivi ni kwamba ajira hakuna, lakini ukienda kuangalia ni kwamba hata wale wanaosoma wanamaliza vyuo wapo na kila kitu nyumbani, ila hawana sifa ya kuajirika, yani ile quality ya kuajirika.
Ndio. Ndio.
Sasa nyie kama Kilimanjaro kwenye hili mmeweza kwa kiasi gani kwamba kuhakikisha kwamba sasa sisi tu sio kumfundisha tu na kumaliza na kuwapa vyeti, awe na hiyo quality ya kwenda kuajirika?
Hilo tumelizingatia sana. Tumelizingatia kwa namna hii. Kwanza kwa uwekezaji tulionao katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology, mwekezaji wetu. Yaani kwa habari ya kuandaa kwamba huyu anayetoka hapa asiwe mtu wa cheti, awe ni mtu wa practical. Pale kwanza tumewekeza, mwekezaji wetu amewekeza labu nyingi sana, maabara. Yaani manake maabara ni sehemu darasa la vitendo. Yaani ukija pale sisi madarasa yetu ni tofauti na vyuo vingine kama ninavyosema. Sisi madarasa yetu ni maabara. Manake ni sehemu ya kujifunza kazi.
Ndio.
Yaani ndio wanamosoma humo, sio kwamba anakaa kwenye dawati. Anakaa kwenye maabara ambayo ni workshop ya kumnoa. Akitoka pale aende kufanya kazi, sio aende, anajifunza vitendo.
Anajifunza vitendo.
Umeona hicho kitu eh? Kwa sababu kozi tulizonazo pale zinajieleza. Kwa mfano mwanafunzi wangu hapa, huyu ni mwanafunzi wangu amehitimu, nimeamua nije naye, kwa hiyo utamskip kidogo hapo, utasikiliza vitu vyake.
Na ndo maana mwanzo nilimwacha. Ndio.
Mimi nitaeleza tu kwa sehemu. Kwa sababu anapokuwa anajifunza vile vitendo, kwa mfano kuna kozi hizi za IT, Information Technology. Maana yake kwamba tunajua kwamba huyu mtu atakuwa hivi kwenye teknolojia. Kwa hiyo pale mwekezaji wetu ameweka labu ambazo ni maabara ambazo zina vitu vya kiteknolojia ambazo unaviona saizi hivi. Kwa sababu tunafuatilia sana updates kwamba teknolojia saizi inahitaji ni vitu gani. Dijitali hii hatutakiwi kuwa kwenye analog. Umeona hicho kitu eh? Kwa hiyo tuna update zile lab zetu ziwe kwenye teknolojia husika. Akitoka manake anaenda kuiona teknolojia hiyo hiyo ambayo ameisoma pale.
Ndio.
Kwa mfano tuna kozi za uhasibu. Pale uhasibu saizi sio kuandika tena maleja kwenye makaunta buku. Maana yake kuna teknolojia ya uhasibu. Wanafundisha pale watoto ambao tukiwatoa pale kwenda kwenye study tour fulani, kwa mfano wakaenda hata labda kule labda kwenye Benki Kuu ya Tanzania, BOT. Tunawapeleka wanafunzi wetu wanaenda kuona, wanaona teknolojia ile ile ambayo unaisoma pale ndio inayofanya kazi kwenye mazingira halisia ya uhasibu. Umeona hicho kitu eh? Kwa mfano watu wanasoma labda procurement and supply, masuala ya logistics.
Supply.
Anaenda kwenye bodi, tunampeleka kwenye zile bodi za ugavi. Anaenda kuzikuta teknolojia ambazo zimekuwa proposed kwa ajili ya kufundishwa ili zifanyiwe kazi, ndio hizo anazofundishwa pale Kilimanjaro Institute of Technology. Kwa hiyo hicho sisi ndicho ambacho kinachotufanya sisi yani tuvimbe. Umeona hicho kitu eh?
Ndio.
Kwamba kitu tunachokitoa ni halisia na kinamwandaa mwanafunzi apate kile ambacho anaenda kukifanyia kazi.
Kozi gani ambazo zinapatikana KITM?
Yes, kozi ambazo zinapatikana kwa level ya certificate, maana tunasema ni level 4, level ya awali.
Ndio.
Mwanafunzi kama ametoka kidato cha 4 na sifa ambazo tumepewa na mamlaka husika kwamba ili tumsajili mwanafunzi huyo lazima awe na minimum pass 4.
Ndio.
Minimum pass maana yake ni D. Awe na D zake 4. Inaweza kuwa ni A, ni B, C, lakini pass minimum inakuwa ni D. Kwa hiyo zikiwa 4, huyu ana uwezo wa kusajiliwa moja kwa moja kuanza masomo yake kwa level ya certificate. Na hizo kozi ambazo zinaanza kwa level ya certificate, kuna moja inaitwa hiyo information technology, maana yake IT, level ya certificate, na pia akimaliza level ya certificate mwaka mmoja anaingia diploma, maana yake miaka miwili yake ya diploma.
Ndio.
Akimaliza diploma pale miaka miwili yake, maana yake kwamba ana uwezo wa kwenda kujiunga na chuo kikuu chochote ambacho kipo hapa Tanzania hata nchi za nje. Maanake kwamba sisi pale chuo chetu tumeshasema kwamba ni cha kati, yani kinatoa kwenye ngazi ya certificate mpaka diploma. Lakini kozi nyingine ni masuala ya accountants, uhasibu, nayo inatolewa kwa level ya certificate mpaka diploma. Lakini kozi nyingine ni masuala ya Procurement and Supply na nyingine ni Business Administration.
Ndio.
Hizo ni zinazotolewa kwenye ngazi ya certificate na diploma.
Ndio.
Lakini kizungumzia hizo, manake huyo ni mtu ambaye amekizi vile vigezo ambavyo vina mamlaka vinatakiwa kwamba vifikiwe.
Ndio.
Lakini kuna mtu ambaye hajafikia, amemaliza kidato cha 4 lakini hajafikia na amekata tamaa. Inawezekana mzazi wake anakaa anafikiria kwamba huyo anaenda wapi. Sisi Kilimanjaro Institute of Technology tumeshatafuta uvumbuzi, hamna haja ya kwenda kulisiti kutafuta lisiters wapi na wapi. Akija pale tuna preliminary levels, kuna level 1, level 2 na level 3. Akizisoma hizo, akimaliza anafanya mtihani wake, anapata sifa za kuanza chuo kwa level 4, yani certificate ambayo ipo chini ya mamlaka ya NACTVET. Kwa hiyo hata kuwa tena kwenye ule ukimya, unyonge. Umeona hicho kitu eh?
Unyonge.
Zile matarajio yake yale, zile dream zake, zile ndoto zake zinaweza kufikiwa kwa njia hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunawakaribisha watu wa aina zote kwa namna yoyote, na hivi saizi tunakaribisha kwa sababu tuna kozi mbalimbali ambazo zipo kwenye fire kwa ajili ya intake. Kwa mfano kuna kozi ya hotel management ambayo hapa karibuni tayari tunaanza masomo ambayo inafundishwa pale kwa vitendo kabisa.
Ndio.
Wanafunzi wetu wanapelekwa kwenye mahoteli Zanzibar, Bagamoyo na sehemu zote kwenye mahoteli ambayo ni makubwa, wanajifunza kwa vitendo.
Wakajifunza kwa vitendo.
Kwa hiyo pale sisi tunatoa vitu. Kwa hiyo kwa mfano kwenye hoteli hizo tunakaribisha wanafunzi ambao anataka kujiunga na sisi, lakini pia ukiacha hivyo, hizo nilizozungumza manake ni long course. Lakini tuna short course ambazo mtu anaweza akasoma kwa muda mfupi. Kwa mfano tuna short course ya video production, tuna masuala ya CCTV camera, tuna masuala pia ya PC maintenance, masuala ya networking, tuna kozi mbalimbali ambazo computer application, hizo tunaita ni short course. Manake mtu anaweza kawa anahitaji awe na certificate fulani ya utaalamu fulani. Sisi pale tunamuita aje pale, anajiunga na sisi, anapata short course yake, mwisho wa siku anaondoka na certificate yake. Kama ni mtu wa uhasibu tunafundisha tally short course, anapata cheti chake hata kama amemaliza bachelor. Inawezekana amemaliza lakini hayupo vizuri. Manake kwamba hayupo competence. Sisi pale tunamtengenezea competence kwa sababu chuo kimeundwa kwa practice zaidi.
Na kuna intake ya ambayo sasa hivi inategemea ni mwezi Oktoba, Septemba.
Yes, ni September mpaka Oktoba, yes.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi ana uwezo wa kuanza kuapply tunavyozungumza, ndio muda wote, yaani hata sasa hivi akisema nataka kusomea,
Yes, anaweza huyo wa long course, lakini wa short course anytime. Anytime. Hata saizi akipiga simu anataka pale, kesho anakuja kujiunga.
safi sana.
Yes.
Naam, kutokana na muda naomba pia nisikilize kwa tunasema tunasikiliza ushuhuda kutoka kwa mwanafunzi ambaye kashahitimu pale, wa muhimu sana.
Ushuhuda wa muhimu kwa sababu mimi naweza nikaongea mtazamaji wetu akaona kwamba ni maneno.
Ni matangazo tu ya kawaida.
Ndio maana leo nimemletea huyu aseme yeye.
Ndio. Karibu sana.
Ndio.
Kwa ufupi tunaomba tu umuonyeshe yule ambaye anakutazama sasa hivi ni kwa namna gani umefaidika na Kilimanjaro Institute, yani kwa ni vitu gani umevipata.
Asante.
Kwa ufupi tu, hata dakika 2 uweze kutupa madini kuhusiana na kitu ambacho umekitoa Kilimanjaro Institute. Karibu sana.
Okay, tunapozungumzia ubora wa Kilimanjaro tunamaanisha kwamba pale, kwa mfano mimi wakati nakuja Kilimanjaro nilikuwa nategemea kwamba IT labda unakuja kufundishwa jinsi tu ya kutumia kompyuta peke yake, lakini nimekuta IT ni very, yani very deep sana.
Ndio.
Kwangu mimi nimebobea sana upande wa developing, na maana kwamba mimi sasa hivi nilipo hapa naweza nika develop system yoyote ambayo inaweza ikarun kwenye mobile application, kwenye hizi simu zetu na hata kwenye kompyuta zetu.
Okay.
Hii yote nimeipata Kilimanjaro. Ukiachana na hilo kwa vitendo, yes.
Kwa vitendo, sio kwa maneno.
Na pia niseme kwamba Kilimanjaro tofauti na elimu tunayopata darasani hii ya kufanya kwa vitendo, pia kuna hizi safari tour hizi za study tour hizi ambazo hizi waga ni mara kwa mara wanafunzi wanatolewa kupelekwa kwenye taasisi mbalimbali ili kwenda kuangalia kweli kile wanachokifanya darasani kina relate na maisha yetu ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta 100% kile ambacho wanafundishwa darasani ndio hicho unachoenda kukikuta kwenye baadhi ya taasisi zetu hizi au ofisi zetu hizi.
Ambazo tunaenda kufanyia kazi, ndio.
Ehe, ndio. Kwa Kilimanjaro katika level pia ya diploma unakuta mwanafunzi anapewa ofa mbalimbali kwa sababu unapokuja unakuwa unalipa ada ya IT lakini unapata kitu kingine cha ziada. Nikisema ziada, na maana kwamba mimi nimesoma, nimelipia kusoma IT lakini nimepewa na kozi ya CCTV camera ambayo haikuwa kwenye package yangu.
Okay. Kwa ni kama umefundishwa bure, yani umepata ofa ya course moja ambayo hata hujalipia.
Ni hiyo nimepata ofa ya kozi bure bila kulipia.
Ndio.
Sambamba na hilo pia kuna ofa zingine kama kuna kozi hizi za graphics and design ambayo mtu unaweza ukafundishwa pasipo wewe kutoa Pesa yoyote, ni ile ada yako peke yake.
Pesa.
Kwa Kilimanjaro niseme ni daraja tosha na ni daraja kubwa kwetu sisi vijana ambao tuna ndoto za kufanya mambo makubwa katika jamii yetu. Kilimanjaro ndo sehemu sahihi.
Asante sana. Kwa sababu pia tuna ugeni, kwa yule ambaye anataka kujiunga sasa hivi, mnapatikana wapi Kilimanjaro Institute, location, lakini pia mawasiliano na ni kwa namna gani ana uwezo wa kuapply sasa hivi tunavyozungumza?
Ndio. Okay, asante sana mtangazaji.
Ndio.
Na sisi kama Kilimanjaro Institute of Technology tunaweza kumwambia sisi chuo chetu kipo eneo ambalo ni very potential, yani eneo ambalo ni maridadi sana.
Ndio.
Sisi tunapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge, karibu kabisa na TRA Mwenge, na pia tunapatikana ni karibu kabisa kuna magorofa ya jeshi.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho tunajivunia tupo karibu nacho, tuna stendi ya mabasi ya Mwenge mpya ipo pale nzuri kabisa.
Mpya, nzuri kabisa. Ndio.
Lakini cha zaidi sana ambacho kwa sababu tunafundisha vijana pale, sisi tupo karibu sana na uwanja mmoja unaitwa KMC Stadium, maana yake Kino Boys pale. Sisi tukiwa pale tunafundisha wanafunzi wetu wameshasoma masomo mwisho wa ile saa 10 jioni ile wakiwa ghorofa ya 7 kule wanacheki mechi Simba na nani wanacheza, wana refresh mind. Kwa hiyo Kilimanjaro tupo vizuri. Kwa hiyo tupo vizuri sana na tunawakaribisha kwamba tupo eneo zuri tukianza na hizo entertainment.
Kwa vizuri sana. Ndio.
Lakini ni eneo ambalo potential kwamba mwanafunzi wetu anaposoma pale ana focus, tunaangalia kwamba pale pana Global, pale pana kampuni fulani, kitoka naenda kufanya pale kazi.
Pale kuna naenda pale.
Umeona hicho kitu, hatupo bushe.
Ndio. Na connection pia iko vizuri.
Umeona hicho kitu, tuna connection kibao. Umeona hicho kitu eh?
Ndio.
Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana hasa kwenye hizi kozi za hotel management na ambazo tupo zinafunguliwa hapa karibuni, maanake usajili wake ni mwezi wa 10 hapa, na pia na hizi kozi za NACTE ambazo ni IT, Accountancy, Procurement and Supply na Business Administration na kozi mbalimbali.
Ndio. Ndio, ndio.
Maanake ukiwasiliana na sisi unaweza kuzipata pale kwa urahisi. Nitaka niongezee kitu kimoja tu.
Ndio.
Kuna kitu ambacho tunajivunia hasa kwenye masuala ya hoteli. Pale sisi mtu anasoma hoteli lakini anafundishwa language mbalimbali. Unajua hoteli saizi zinahudumia wageni wengi eh?
Okay.
Kwa hiyo manake kuna language kama French, manake kwamba pale mwanafunzi wetu tuna mtaalamu pale tumemchukua kabisa ambaye amebobea.
Ndio.
Umeona hicho kitu eh?
Ndio. Aha.
Anafundisha pale. Kwa hiyo manake kwamba hivyo vitu vinamfanya mwanafunzi wetu awe strong kwenye masuala ya hizo career zake na kwenye hotel management.
Ndio. Masuala ya hoteli ndio. Ndio.
Sasa nikitaka nihitimishe kwa mawasiliano, maanake kwamba mawasiliano anaweza akatupata kwenye social media, akiandika kwa mfano hata kwenye YouTube, akiingia pale akiandika Kilimanjaro Institute of Technology and Management, anazipata taarifa zetu nyingi tu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa update ya haraka zaidi tuna watu pale wamekaa kwa ajili ya kusubiri simu za wateja. Umeona hicho kitu eh?
Ndio.
Kwa hiyo kuna namba hapa nitaitaja, akiandika tu akipiga sasa hivi pale kuna watu ambao wamebobea jinsi ya kuhudumia na kumsikiliza mteja nini anakitaka. Kwa hiyo nahitaji hiyo namba ni 0717 81 60 34.
Ndio.
Tarudia tena ni 0717 81 60 34.
Tairudia? Ndio.
Na namba nyingine ya Voda ni 0766 34 86 52. Tunawakaribisha Kilimanjaro Institute of Technology kwa elimu bora na mafunzo bora kwa ajili ya maendeleo ya kitaifa na jamii zetu.
Tunashukuru sana, na kutokana pia na muda tungeendelea kuzungumza mengi, lakini pia shuhuda ni nyingi. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo hutaki kujielezea sana. Wanasemaga tajiri ajielezei sana, si ndio?
Yaani hutaki kujielezea kwa sababu nitaka nikwambie kitu.
Kidogo kwa sababu
Wakati tupo mapokezi, tumekuja kupokelewa na mtu akasema, nyinyi mnatokea wapi?
ndio.
Kilimanjaro Institute?
Ndio.
Tukasema ndio. Akasema mimi pale nimesoma, nafanya kazi hapa Global.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikajivunia sana, nikasema kumbe nimekuja nyumbani.
Safi kabisa. Kwa hiyo umekuja nyumbani kabisa. Asante sana. Zainab Abubakari pia anasema nakipongeza sana chuo chenu, mko vizuri sana, nimeona mfano, mimi ni shuhuda, mko vizuri, Mungu awabariki sana.
Asante. Ndio.
Zainab Abubakari huyu tunayezungumza, ndugu yake yule pale dada, zake uko ana enjoy, kwa hiyo
Tunashukuru. Wanatoa shuhuda huko. Basi.
na anatoa shuhuda.
Tunashukuru sana.
Sawa, na tunashukuru sana pia kwa muda wenu.
Asante. Asanteni.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni ugeni huo kutoka Kilimanjaro Institute of Technology and Management ambao tulikuwa nao leo. Ni chuo ambacho kimesajiliwa na NACTVET, tena full registered, lakini pia wanasema kiko accredited na NACTVET wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa nao na tunashukuru sana kwa wao kuweza kufika hapa studio na kuzungumza mawili matatu ambayo tumekufahamisha. Sasa bila kupoteza wakati, pia tunao ndugu zetu kutoka Tanlink.